Jambo ingine nilikuwa nasema ni tamaa. Ukiwa na tamaa ya pesa, na mara nyingi unakuta wengine ni kukataa kuchoka.
Okay, hello guys. Hello guys manze, welcome to Kito Smart KE Official. Tunasemanga asante, tuna appreciate manze. Hii ni masaa na ule muda mwenye tumekuwa tukikaa hapa, hata kama bado tunakimbizana na mambo ya hiyo channel nyingine sitaki kuyaongelea hapa, lakini natumai kila mtu ako salama, kila mtu ako sawa na kila mtu ako fit. If you are new here na una watch my main channel at Kito Smart KE TV, remember that this is not Kito Smart KE TV, this is Kito Smart KE Official channel ambayo tunashare maswala kidogo kidogo, tunapiga story na watu, tunashare mambo ya lifestyle. Kama uko na kitu tunakuja tunashare. Channel ambayo watu wananiprank hapa, pia mimi nawaprank. Channel ambayo ukiwa na tatizo lolote unakuja tunakaa chini tunaongelelea, tunashare. Hii channel hainanga furugu, hainanga kitu ingine, ila iko na maswala ya podcast na vitu zingine, tunakaa chini tunaongeleshana. Nikiendelea hivi, I think you remember the story of sijui niseme aje, sijui nianzie wapi hii story. Acha niseme the story of Sheila. Tulitoka kwa Sheila tukakuja kwa Becky, tukakuja kwa Becky, tukakuja kwa Muthoni, kwa Shiro, tukatoka kwa Shiro tukakuja kwa Muthoni, tukakuja kwa Muthoni, tukakuja kwa mamake Muthoni. So nikiendelea kuongea, yani sijahesabu wale watu walikuwa ndani, kuna wengine walikuwa, but sijahesabu wale wengine, nimehesabu wale walikuwa main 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 wenye wanatambulika sana, na babake nani, babake Sheila, Mr. Dickson. So while I'm talking like this, niko hapa na mamake Muthoni na tuko hapa kuongea mambo kidogo kidogo. Amesema amekuja kuniletea zawadi. Mimi nimesikia tu ananipigia sasa Kito huko. Nimekuwa Nairobi na nikatamani kukuona before nirudi Murang'a. Mimi nikaambia mama bas, mimi niko. Kuja tukae chini tu kama unanipitia, akasema niko na kazawadi kadogo nataka nikuletee. So nika hapa na mama. Karibu mama.
Asante.
Mama, sasa leo ndo tumeongea tukiwa tumekaa.
Eh, kweli.
Siku zote tunaongea kama tumesimama.
Tunaongea kama tumesimama.
Asante mama, karibu.
Asante.
Ya, sasa mama, mimi kitu naanzanga ya kwanza. Naambianga salimia watu hapa kwanza. Kuna watu wanakuona.
Ninawasalimia wote na ninashukuru sana kuwa mahali hapa kwa sababu nimeona mkono wa Mungu.
Ehe. Asante.
Ndiposa unaona kama pahali ni pazuri, unaendanga halafu unarudi kwa sababu siwezi kurudi tena.
Unarudi pahali pabaya urudi tena. Eh.
Kama huyu kijana angekuwa mbaya, hata singekuja kumtembelea.
Tungekuwa hapa.
Singekuwa hapa. Ndiposa mmeniona hapa siku ya leo.
Yeah.
Eh,
So pia nyi kuweni wazuri tafadhali, mtembelewe. Mimi ni mzuri natembelewa. Sasa mama umekuja, tukasema tusalimiane.
eh, ni kweli.
Nami nikasema hatuwezi salimiana kama hatuko kwa kamera.
Asante, nashukuru sana.
Pia mimi napenda kamera.
Mm,
So mama, okay, mimi nitatake hii time maybe nikuulize maswali kidogo.
mm.
How is the family?
Familia imekuwa nzuri sana. Tangu wakati tulikuwa na nyinyi, nimeona mabadiliko mengi sana katika familia yangu. Wacha niseme ya ukweli, kuko na ukombozi. Na hiyo ukombozi yote ni kupitia wewe mkiwa na Becky.
Na Becky na my team.
Na your team.
Wale makameraman.
Eh,
Oh, mimi sitaki uhesabu mmoja.
eh, wote nimeona mkono wa Mungu kwa sababu ile sarakasi zilikuwa huko we
Hesabu wote juu kama Ehe. Zilikuwa sarakasi.
nyingi sana.
Sasa mama, nikuulize.
Mm,
Sisi tutoke huko, ni mabadiliko magani unaona kwa familia yako?
kumekuwa na mabadiliko ya ukweli.
Mabadiliko ya kwanza.
Ya kwanza, Shiro amebadilika kabisa, hata katika masomo yake naona imebadilika.
Shiro amebadilika.
Huyo mtoto alikuwa hata mwalimu alikuwa ananiita saa zingine ananiuliza, kwani huyu mtoto kuko aje? Wakati ambao alitoka huko kwa Muthoni akakuja nikamuingisha kwa shule ingine. Walimu walikuwa wananiuliza kwani huyu mtoto kuko na shida? Lakini wacha nikwambie, tangu kuwe na maombi, ile maombi mlilete ya ukombozi, hata Shiro amebadilika, anashika masomo vizuri, anasoma, amekuwa na furaha.
Anasoma.
Unajua hakuwa anaongea hata na watoto wengine kwa shule, alikuwa anakaa tu kwa huzuni, kwa huzuni.
Hakuwa anaongea. Kwa huzuni tu. Na venye katoto kako sawa.
Kako sawa, si uliona kako sawa kabisa.
Kako sawa kabisa mama.
Lakini sasa kwa mawazo, I think alikuwa na depression huyo mtoto kwa mawazo, kwa sababu unajua lazima ajiulize mambo mbili tatu, kwani kunaendanga aje, kuna kuanga aje?
Alikuwa na depression kwa mawazo huyo mtoto. Kwani kunaendaje, kuna kuanga aje? Na nakumbuka tukitoka huko, huyu anajiita Anna mamake.
Mm, eh,
Alikuwa ameleta shida kidogo, akasema, "Oh, mimi nataka kujua mtoto wangu anasomea wapi, nataka hivi bla Muthoni, sijui nini."
mm, eh, Ani ako sawa.
Ann sasa anaendelea aje? Ako fiti.
Hata alipona kabisa.
Akapona complete.
Akapona kabisa. Hata saa hizi ananiuliza ni kazi gani anaweza kufanya.
Sasa we thank God mama. Wacha atafute kakazi afanye, hivyo ndo watu huishi.
Kabisa. Amen.
So kama uko pale manze na unapenda mama na uko hii live chat ama uko kwa hii comment section, tumia tu mam kitu naitwanga kala ka green emoji kala mapenzi. Upende mama kale ka green emoji kadogo kama mapenzi, ukimtumia pia mama atapendeka. Si ni ukweli mama?
Ukweli kabisa.
Ye, tumia mama ka kitu kadogo mama aweze kupendeka. Mama, ningependa kuuliza, kuna kitu iliongelewa mahali na yenye sikutaka kukuuliza.
Okay.
Ndo sasa maybe ningependa kukuuliza kwa sababu maybe ni huu muda ningependa kukuuliza sasa.
Niulize.
Wewe kwa hii cause nilisikia mahali Muthoni akisema wewe sio mama yake. Ni ukweli ama ni uongo?
Mimi sio mama yake. Ni ukweli. Mimi sio mama yake.
Sasa unaweza tuambia hapo kidogo mama?
Sasa hapa mume wangu sasa huyo baba Muthoni, bibi yake ya kwanza sasa mama ya kina Muthoni akaaga. Sasa hapo ndipo nilirudi kuoleka kwa kina Muthoni.
Oh. Kwa kina Muthoni. Sasa wewe kwa hiyo familia uko na watoto wangapi?
Huko kwa hiyo familia nimepata mtoto mmoja kwa sababu nimeoleka na wawili.
Nani nani? Ulioleka na wawili. Sasa kwa hao wawili ni Ann na Muthoni ama au ni mwingine?
Anna Muthoni ni ya huyo bibi ya kwanza.
Kwa hiyo familia umepata mtoto mmoja.
Nimepata mmoja.
Lakini uko na watoto wengine kando na huyo, kwa hiyo kando ya hiyo familia.
Kando ya hiyo familia.
Oh, that's why ulisema uko na watoto watano.
Ndiposa
So kumaanisha kwa kina Muthoni wako wangapi?
wako wawili.
Wawili, Ann na Muthoni.
Na Muthoni.
Sasa kwa upande wako wenye wewe ulikuja nao kwa familia ni watatu. Ndio wote wakuwe tano.
Ili wote wa watano.
Ah, sasa ndo nime understand. Sikuwa nime understand.
Hivyo ndio iko.
Sasa unajua Muthoni alituelezea nikadhani ni propaganda za Muthoni. Kumbe pia Muthoni kumbe alibadilika, alianza kuongea ukweli.
Hapana. Alibadilika kabisa, Muthoni amebadilika.
Sasa mama, tukiwa huko hatukuwahi meet mimi na wewe na huyu msichana mwingine, madam mwingine anajiita Mama Mwende.
Mama Mwende.
Unamjua?
Mama Mwende namjua.
Mama Mwende maybe kuna tulitoka huko tukitaka watu wakae familia. Mkae familia muweze kusikizana, maybe watu waache mkomvi na warudi pamoja. Ilifanyika ama bado haikufanyika?
Ilifanyika Mama Mwende, unajua ni mwili wa Muthoni.
Mwili wa Muthoni,
Hao sasa ndio wa Machakos. Vile kuko saa hii, sijasikia kukiwa na jambo lolote baya. Wamekuwa sasa pamoja. Yani wamekuwa na urafiki kabisa sasa kama familia. Kwa sababu wakati wa mbele unajua hawakuwa na urafiki. Walikuwa kila saa wanainukiana. Saa hii wako sawa kabisa.
Oh, sasa wako sawa kabisa. Sasa mama, mimi sina kitu ya kuongea sana na leo nataka nikuulize maswali pia mimi nijue. Nakumbuka nikiwa huko tukiwa tu huko. Muthoni alikuwa na magari, bla bla, vitu mingi. Na kuna watu walikuwa wananiuliza sasa vitu zitaenda wapi? Na wewe mwenyewe unaamini Muthoni alibadilika? Muthoni maybe ako kwa hizo shughuli ama baada hizo magari na vitu zingine zilikujiwa ama ziko huko ameweka chini ya maji.
Saa hizi Muthoni hana vitu. Hizo magari alikuwa nazo zilirudi kusemekana ni za loan, zikakujiwa.
Magari zikakujiwa zikaenda.
Zikakujiwa zikaenda. Muthoni amebaki na kagari kamoja tu.
Kagari ka
Nako kagari, hiyo gari moja ni ile mume wake mwenyewe amenunua. Hiyo ndio tu imebakia. Hizi zingine mpaka zile biashara alikuwa anasema hana saa hii. Kwa sababu unajua sasa alitoka huko.
Oh, sasa ako tuna gari moja, hizo biashara tena hana.
Hana sasa.
Lakini hasikii vibaya kwa sababu hizo mali zake haziko. Hasikii vibaya.
Hasikii vibaya hata kidogo kwa sababu sasa alikubali kubadilika. Unajua ukikubali kubadilika, kwanza unakubali na roho yako kubadilika. Bwana Yesu anakujaga na kukomboa. Kwa hivyo already amekombolewa kwa zile vitu alikuwa ameshikania nazo.
Oh. Sasa hivyo ndio tulikuwa tunataka tuangalie. So kumaanisha sasa hii familia iko fit.
Saa hii kuko fiti kabisa, kuko sawa.
Kuko sawa. Sasa mama, ulisema unataka kuniona, bado unataka kuona kina Becky na watu wengine, nikasema wacha before that ndaweza kupigia Becky maybe tukimalizana kuongeleshana kidogo, tuone kama Becky atapatikana, sababu pia Becky mwenyewe tumekaa siku mbili ama siku moja hatujaongeleshana na yeye.
Okay.
Sijui kama atapatikana kwa simu sababu ni kitu pia umenishtua, but lakini anapatikananga sababu Becky hakuangi busy sana.
Okay.
Huwa anapatikana.
Hello.
Becky, sasa
Poa sana Kito.
unaendelea namna gani?
Niko poa.
Sasa uko busy?
Si sana.
Si sana. Nilikuwa nataka kukuona kidogo.
Unataka kuniona? Sahi sahi.
Wewe unapatikana saa hii?
Eh, sahi naweza patikana.
Niko hapa na Mama Muthoni.
Ah, Mama Muthoni.
Amekuja hapa kwangu na anasema pia anataka kukuona.
Ehe.
Na pia nasikia Muthoni anakuja ako nyuma. So nikaona maybe nikupigie simu ukuje muone kama tuone kama tunaweza tuone ametuletea ni amesema ametuletea kitu.
Wacha.
Eh.
Sawa.
Ako hapa, msalimie tukimngojeanga, si ndio?
Eh.
Eh.
Tukimsalimie kidogo.
Halo Becky.
Eh, uko sawa?
Ah, poa.
Uko aje?
Ah, niko sawa kabisa.
Eh, mambo iko aje huko home?
Ah, mambo iko sawa.
Ehe.
Ah, ni kuwamisi tu nimewamisi.
Eh, hadi ukajileta. Aki nimefurahia hata nakuja.
Nikajileta. Karibu sana. Nimekuja tu kuwashukuru.
Eh, we, hata nikuje hata tusiongee sana kwa simu, acha nije.
Eh. Eh.
Nakuja nikuone. Wow, naweza taka tu nikuone venye uko, nijue mambo imeendelea aje. Pia huyo Muthoni nimuone pia yeye.
Okay.
Eh.
Okay, sawa sawa.
Haya, poa sana.
Ah, okay.
Nakaa mama.
Sawa.
Sawa, ukuje tu, tuko kwa nyumba.
Sawa.
Sasa mama, hivyo ndo mambo yako. Na pia sisi tunashukuru, tunasema ni asante.
Eh.
Juu mama pia uli show up.
Mm.
Uli show up na pia sisi tumekupenda kama mama. Mama mwenye hukuchaji mambo haraka haraka, lakini uliyachukulia kama mama mzazi na ukaweza kuyahandle in a way that you are a good mother.
Eh. Eh.
Si ni ukweli mama? Mama, sasa mimi iko hivi, mimi nataka kitu kimoja.
Mm.
Maybe uko na kitu ya kuongea mama. Uangalie tu hiyo kamera maybe. Uongee na mafans kwa sababu pia walisimama na wewe.
Eh, kabisa.
Uangalie tu hiyo kamera, waambie pia mafans kitu. Ama kama uko na kitu ya kuongea pia kwa familia uongee ndo maybe tumalizie.
Ah, mi ile kitu niko nayo ni kuwashukuru.
Hapo tu.
Nawashukuru sana kabisa.
Sasa nataka uangalie leo, nataka uangalie kamera sasa.
Mm.
Iangalie useme sasa.
Sasa mimi ile niko nayo ni kushukuru sana kwa sababu ya Kito na timu yake. Ile mambo walifanya, nasema ni asanti, na zaidi ninashukuru Mungu kwa sababu mimi kwa familia yangu nimeona Mungu akitenda miujiza, na hata kwa familia ya Muthoni wamekuwa na furaha, wamekuwa na amani, kwa sababu unajua sasa hiyo familia vile ilikuwa hawakuwa pamoja, walikuwa karibu hata ukute kama Muthoni atatoka kwa bwana yake kwa mambo ile ilikuwa hawakukuwa na amani, lakini saa hii kuko na amani kabisa. Muthoni ako sawa, amekombolewa, hata mama Mwende ako sawa, wote wako na furaha. Na hiyo mambo yote nimekuja kushukuru Kito pamoja na timu yake kwa ile mambo walitenda kwa hiyo familia yangu.
Yes. Yes.
Mungu aliwalete wakati ambao unafaa.
Asante mama.
Amen.
Unajua mama, kuna hii story hata hukujua venye ilianza.
Mm.
Na mwenye alisema hii story ilianza kulikuwa na kamsichana kingine kanajiita Sheila.
Eh.
Sasa kako shule.
Okay.
Fara tukatafutia ma success.
Mm.
Ile siku Sheila ataingia lai, ataanza kufanya exam, nitakuwa na post number hapo nasema, "Nunua success.
Mm.
Nunua success."
Tutanunua.
Tutanunua success.
Eh, tutanunua success.
Sasa hii story ilianzia kwa huyo msichana.
Okay.
Na hii story imekomboa watu, imekomboa boma tatu.
Mm.
Imekomboa boma yako, ikina Sheila yenyewe, na ikaweza kupata Shiro.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Okay. Eh.
Sasa unajua hatungejua na pia boma ya nani ya Muthoni.
Ya Muthoni. Mm.
Sababu hatungejua hii mambo itakujia aje.
Mm.
Na mahali tulimpata ni mtoto wa shule, alikuwa mtoto wa shule.
Okay.
Anaenda kutupa mtoto.
Mm.
Kumbe Mungu amejua hii story.
Eh.
It will be story to a story to a story and a story to save life, a story to kukomboa watu na a story kuokoa watu.
Mm. Ukweli.
Hata mimi na thank God kwa sababu it was the only story yenye maybe imeleta manufaa mengi kwa channel yangu.
Ukweli.
It was the only story imefuatiliwa na watu wengi.
Mm.
It was the only story imepea watu lesson.
Mm. Eh.
Umeelewa ma? The only story that imepea watu lesson.
Mm.
Pia mimi siku expect itafika pale. Cause nakumbuka during that time nilikuwa nimetoka kwa hii, kuna msichana alikuwa amenikidnap.
Mm.
So kuingia kwa street for hata ukienda kusikiza the first video niliongea nikiambia mafans sijapona vizuri.
Okay. Mm.
Lakini kwa kuchangamka katika hii story ilifanya hata nipone nikasahau kama nilikuwa nimefanyiwa kitu.
Mhm.
Umeona mama?
Mm.
Sasa mama, pia mimi nashukuru.
Nashukuru sana.
Yes, asante.
Na before tuendelee ama before tumalizie, mama, ningependa kuuliza, through this story yenye imekuwa kwa upande wako, ni nini umesoma kama mama mzazi?
Ile kitu nimesoma ya kwanza, watu, kila mtu, hata kama wewe yani uko young, yani kama vijana wadogo au kama hata sisi wa mama, tusiwe watu wa kukimbilia mambo. Ya pili, tujichunge kwa marafiki, kwa sababu unakuta marafiki wengine wale tunashikamana nao ndio wanaturusha kwa mambo mengine, tunatenda mambo ambayo haifai.
Haifai.
Na wengine unatoka unakuta mtu ametoka kwa mambo ya Mungu anaingililia ya shetani.
Ni ukweli, mama.
Jambo lingine nilikuwa nasema ni tamaa. Ukiwa na tamaa ya pesa na mara nyingi unakuta wengine ni kukataa kuchoka. Sio wengine wanajiingiza kwa mambo mengine kwa sababu hutaki.
Yani mtu Okay, hizi vitu hata huleta watu, kwa mfano mostly utapata mtu anakataa kuchoka, Anaanza kuwa mwizi, anajiingiza kwa vitu mbaya kwa sababu anataka apate ile pesa ya haraka.
Anakataa kuchoka. Ya haraka.
That is the point.
Na hiyo pesa ya haraka ndio ataona nikijiingiza kwa mambo ya kishetani, tuseme Illuminati, nitapata pesa ya haraka. Lakini wajue ya kwamba hata kupata hiyo pesa ya haraka sio ya bure. Kuko na madhabahu zile wanatoanga.
Kuna maji, kuna yani lazima utagharamikia.
Lazima ugharamikie na utagharamikia kia uzuri. Sio, ni kwa ubaya, kwa sababu unaona sasa mtu kama Muthoni angemaliza familia yote isipokuwa ni Mungu sasa aliingililia kati akawatumia nyinyi.
Kabisa. Kati.
Kwa hivyo kwetu tungekuta watu wote wameisha bila Na ndio sasa ninataka kuambia watu ya kwamba haikuwagi ya bure.
Kujua.
Kuko na kile kitu utatoa na sio kitu zuri, kwa sababu ukiambiwa utoe mama yako, utoe mtoto wako, utoe watoto wenyu, si unaona ni kitu baya na ni kitu iko na uchungu.
Mbaya. Mama, ningependa kuuliza tena pale, huenda we mwenyewe ulikaa ukaona Muthoni si mtoto wako, si ni kweli? Na Ann si mtoto wako, hawa ni watoto wa hii familia. Na maybe ukakuja ukaona kwa upande wa watoto wako hakukuwa na tatizo, maybe ukae maybe ndani ya roho yako ufikirie vibaya maybe kuhusu Muthoni na useme hata kama amefanya, lakini kama mama mzazi hii kitu itaishi kwa roho yangu, maybe sitawahi msamehe, lakini nita pretend kama nimemsamehe, lakini sitamsamehe. Umefikiria kitu kama hiyo?
Sijai fikiria. Unajua kwanza ukiokoka unafaa kuwa na msamaha, kwa sababu kama singesamehea Muthoni, Mungu hawezi kunisamehea.
Ni ukweli.
Kwa sababu kwanza ujue hakuna dhambi ndogo, zote kwa Mungu zinakuwaga sawa.
Kuna dhambi ndogo. Sawa.
Mimi kwangu nijihesabu, hata mimi ni mwenye dhambi na ninataka kusamehewa na Mungu. Nikikosa kusamehea Muthoni, Mungu hata nisamehea.
Ni ukweli.
Kwa sababu already nimebeba uchungu ndani yangu. Na hiyo uchungu nataka kujulisha watu ya kwamba ukikaa na hiyo uchungu, Mungu hawezi kukubariki.
Hawezi kukubariki hata kidogo.
Ati umebebanisha mambo nyingi. Unajua watu hubeba mambo. Unakaa na uchungu. Yes, uchungu inakuwaga, siambii watu wasiwe na uchungu. Lakini ni wewe mwenyewe uombee roho yako, uambie Mungu akuondolee ile Ile uchungu.
Uchungu.
Kwa hivyo kwangu kusamehea Muthoni nimemsamehea. Kwa sababu nimeona mkono wa Mungu.
Hata mi naambianga mtu mama, kuweka kitu kwa roho. Mi naambianga mtu hata ukinikosea sahi. Wewe niko mama, acha nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu leo nimekasikia hapa. Nikiamuka nikaingia TikTok. Nikakutana na haka kakitu. Akanataka usikia haka kitu mama. Haiwahusu lakini sikizeni, lakini wengi nawahusu. Nataka usikiza haka kitu mama. Kanasemaje?
Sio kila mfanyakazi mwenzako ni rafiki yako. Kuwa makini sana. Sehemu za kutafutia riziki zina maadui wengi kuliko hata mahali unapoishi. Zingatia hilo.
Haka kitu kananipea lesson. Cha mama nikwambie venye tu wewe umesema usiweke kitu kwa akili. Mimi hata hao wafanyikazi wangu wako hapa mimi na huku maripoti mingi huku nje nikizipata wananiongea vibaya sana. Wananiongea, mtu anakuja niambia, "Guy, wewe unafanyanga na huyu kazi ye?" Ni venye anakuongea. Lakini mimi ni ule mtu ndasikia kitu na ni pretend sikusikia.
Kusikia.
Cause sipendi ugomvi. Mimi utakuja uniambie Otis ameniongelelea, si ndio?
Na ni vizuri.
Wewe umeniambia. Mimi sitauliza Otis ati umesema, ndanyamaza. Lakini nami nikireact on that, Utajua after one year.
Okay.
Na wewe mwenyewe ndo utaji. Mimi naambianga mtu, mimi sipendi mtu kuniongea. Na mimi napeanga mtu chances. Kwa mfano umeniongea hapa. Mimi siku mtu kwa sababu ni mfanyakazi wangu ama mtu tutafanya. Wewe umeniongea ni react, ndaharibu kazi yangu.
Utaharibu kazi
Kwa sababu tutaanza kugombana. Na tukigombana utapata kwa kazi kunaanza kuwa na arguments.
Ukweli.
So what me I normally do, mimi nikichoka na kupeanga space. Kwambia, ah, we fanya mambo yako. Mafanye hivi, fanye hivi. Lakini mimi si ule mtu pia wa kuleta ugomvi. Mimi okay, venye tu umesema usibebe kitu.
Usibebe kitu.
Usibebe kitu. Mimi ni juzi nimesikia Otisi ameniongea mahali. Kuna siku nikasikia Marcus ameniongea. Kuna siku nikasikia mwingine. Yaani kuna mwenye anakuongea kwa uzuri, mwingine anakuongea kwa ubaya.
Ubaya.
Na hajui before uende uongee, huyo mtu pia anakujua. Naye pia mimi okay, nipe kamera.
Ataleta
Nimechangamuka. Kwa hii dunia ukuja ujue hivi. The moment mimi naleta news kwako, huyo mtu naye pia anachukuanga hiyo news anapeleka kwingine.
Anapeleka kwingine.
Na anasema usiniseme. Penye wewe tu umemwambia nimekwambia Kito ni mbaya, lakini usiniseme. Naye pia atakuja kwangu aseme Otisi, mama amesema wewe ni mbaya, Lakini sikuseme.
Wewe ni mbaya.
Unaona? So mimi kuna wengi wameniambia mimi ni mbaya lakini siwaseme. Na sasa siwezi sema sababu nimeambiwa Nisiseme.
Usiseme.
That is how I normally do. But mama, mimi nimesema asante na pia wacha tuongoja. Muthoni anakuja?
Muthoni anakuja.
Kwa barabara anakuja?
Ako kwa barabara.
Wacha tungoje pia Muthoni afike na wote wakifika hapa pamoja pia Becky afike tuweze kujua itakuwa namna gani. Si ni kweli? Maybe kuna kitu ya kumalizia pale kwa kamera, maybe ukiangalia kamera, maybe kuna mama kama wewe ako na magumu kusamee mtoto wake ama familia pia anapitia magumu pale nje. Unaweza mwambia namna gani hapa kwa kamera?
Mimi naweza kumwambia kitu ya kwanza ni kuvumilia. Weke kuvumilia kwa na kuomba sana, kwa sababu mara nyingi unakuta familia nyingi zimetabaratika, lakini sasa ukiwa mama unafaa kusimama na maombi, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mama ambaye ako na hekima ni yeye anajenga nyumba yake, na yule mtu ambaye hana hekima anabomoa Boma lake.
lake.
Kwa hivyo ili turudishe familia pamoja, tuwe na maombi na tuitishe hekima kutoka kwa Mungu ili hata watoto wetu waweze kusimama, familia zetu zote Zisimame.
zisimame. Nami nasemanga hivi, kitu kimoja kwa hii dunia, nami nasemanga hivi. You ladies, you men outside there. Ukitaka kuwa bibi ya mwizi, acha bwanako akuwe mwizi. Utakuwa tu bibi ya mwizi. Si ni kweli?
Kweli, kweli.
Na ukitaka kuwa bibi ya king, make your man To be a king na utakuwa queen.
to be king. Kweli.
Sasa we mwenyewe tengeneza kwako.
Tengeneza. Ukweli.
Tengeneza hapo ndo ukue to that wewe kaa pale useme mimi nitafute bwana ako sawa.
Tengeneza hapo.
Utapata wapi ako sawa?
Hautapata.
Ukitaka kuwa bibi ya king, ukitaka kuwa queen, make your man to be a king.
Kweli.
You will be a queen.
Amen.
Si ndio?
Kweli hapo umeongea.
Mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana, tupatane next time. Bye bye.
Bye.